Karibu sana mpendwa mfuatiliaji wa vipindi vya afya kutoka hapa Topten TV. Leo napenda kushare na wewe njia rahisi sana ya kupanga uzazi. Njia ya uzazi wa mpango. Rahisi sana, salama, lakini hatari. Hii njia ni hatari. Naomba uwe na hiyo akilini wakati tunakwenda kujifunza njia yenyewe. Njia yenyewe sio nyingine ila ni ya kutumia pedi yako ya kwanza. Kikawaida wanawake huwa wanapata damu kila mwezi, kila mwezi unapata damu. Sasa unapopata damu ya mwezi kwa mara ya kwanza, ile pedi ya kwanza ambayo unavaa kupata damu, ile pedi ichukue, alafu ikunje vizuri. Ikunje hiyo pedi, alafu weka kwenye kopo. Weka tu kwenye kopo lenye mfuniko, alafu funika ndani hiyo pedi. Hilo kopo utakaloweka hiyo pedi lisiwe kopo kama hili. Nafikiri unaweza kuona hili lina mfuniko vizuri, lakini ni kopo linaloonyesha ndani. Usitumie kopo kama hili. Tumia kopo ambalo halionyeshi kilichopo ndani. Kwa hiyo fungua kopo lako, chukua ile pedi, weka huko ndani, funika kopo lako. Ukishafunika hivyo, usifungue tena. Funika. Alafu sasa uamuzi ni wako kuweka hili kopo kwenye begi, kabatini, kufukia, popote pale ambako hili kopo litakuwa salama na halitofunguliwa mpaka pale utakapotaka kubeba mimba. Hili kopo ukishalifunga hivi, usilifungue. Nenda kalihifadhi sehemu unayotaka wewe likae. Cha msingi liwe salama mpaka siku ambayo wewe utakuwa unataka kubeba mimba. Ikifika siku ya wewe unataka kubeba mimba, rahisi sana. Nenda kwenye hili kopo, kalifungue, alafu litazame. Ukishafungua na kutazama kilichopo, mwaga tu ile pedi, tafuta sehemu, kama unaichoma ichome, kama unaifukia fukia. Haitapita muda mrefu utabeba mimba. Ni rahisi sana. Haina weka dawa, haina meza hiki, haina fanya kile. Ni hivyo tu. Lakini mwanzo nilikwambia njia hii ni hatari. Sawa sawa? Na wengi sana huwa hawapendi kuifundisha kwa sababu ni hatari. Hatari yake inakuja hapa. Ikiwa hili kopo utaweka sehemu ambayo mtu ataliona, akifungua akiangalia, utabeba mimba. Ikiwa hili kopo litaenda kuwekwa sehemu ambayo wewe hujui ni wapi, likiwa limefunikwa hivi na lisifunguliwe milele, hautabeba mimba milele. Sasa, yani iko hivyo, likipotea hili kopo, tafsiri yake uzazi wako umefungwa kuanzia wakati huo. Ndio maana nimekwambia ni hatari. Hatari inakuja hapo kuwa lazima uwe makini sana kujua kopo langu liko wapi. Ikiwa mtu atakuibia akaenda akalifukia huko au akalipoteza bila kufungua, tafsiri yake umekwenda na maji, hutozaa tena. Lakini kama wewe ni mwangalifu, unajua kutumia hii njia vizuri, wewe chukua hiyo pedi hiyo ya kwanza, weka huko ndani, funika vizuri hili kopo, weka sehemu ambayo unaamini hii hataona mtu mwingine. Kama unaishi kwako, unaweza hata ukachimba sehemu, ukachimba shimo, alafu ukaenda ukaliweka hili kopo hapo, ukalizika. Pengine hata juu ukapanda hata ua, ukawa unajua lile ua fulani pale chini nimeweka kitu fulani. Itakuwa salama zaidi kwako. Ushanielewa? Ni njia rahisi, salama. Wazee wa zamani walikuwa wanatumia hii. Hata ukimkuta yule bibi ambaye ni mtu mzima mzima sana kwenu, muulize hii njia, anaifahamu. Lakini wengi wanaificha kwa sababu ya hiyo niliyokuambia kuwa likipotea hili kopo, uzazi wako umepotea. Wengi hapo walikuwa hawapendi. Lakini huwa napenda tu niwaambie haya mambo kwa sababu ndio dunia tuko nayo hiyo. Sasa msipoyajua itakuwaje?
Bora muyajue, muamue wenyewe kutumia. Kama unaamua kutumia, tumia. Kama mwenyewe unaoga, sije nikapoteza kopo na uzazi ukawa umefunga, sasa hiyo iwe hiari ya kwako. Lakini ukweli umeujua. Kuna wengine huwa wanasema sijui weka mkaa huku ndani, sijui fanya nini. Hakuna kitu cha hivyo. Wewe weka pedi yako, funika kopo, tafuta sehemu ambayo unaamini ni salama, kaweke hili kopo. Umemaliza mchezo. Sasa kuna wale wasema utathibitishaje kisayansi? Jamani, mimi njia ninazofundisha kuna zingine naweza kuthibitisha kisayansi, kuna zingine siwezi thibitisha kisayansi. Mimi waliokuwa wananifundisha hii njia, manake sio kila kitu mimi najua, kuna watu pia na mimi huwa wananipa maarifa haya. Wanakwambia wenyewe wamefanya hivyo na mambo yamekuwa sawa sawa, lakini how do they prove it scientifically? Na wenyewe hawaelewi. Sawa sawa, kuna njia za asili ambazo kisayansi hatuwezi kuzithibitisha kuwa hii kisayansi iko hivi au hii inafanyaje kisayansi. Lakini kuna wale wanaosema ushirikina. Huu sio ushirikina. Sasa hii sio shiriki. Kwa wale wanaofikiri utakuwa ni uchawi, utakuwa nini, hii sio shiriki. Shiriki ni kitu cha kufanya kumwona hiki ni bora zaidi kuliko Mungu, au kulinganisha kitu na Mungu, au kukitegemea kitu kuliko Mungu. Hiyo ndio tunaita shiriki. Lakini hii sio shiriki, ni dawa kama dawa nyingine, ni njia ya uzazi wa mpango kama zilivyo njia zingine. Kwa hiyo wewe mwenye dini usiogope kuitumia ukafikiri ni shiriki. Sio ushirikina. Sawa sawa, sio uchawi. Hakuna dawa yoyote inawekwa huku ndani. Hakuna kisomo chochote kinafanyiwa kwenye hili kopo. Ndio hali halisi iko hivyo tu. Nimeamua kuongea taratibu sana leo muweze kunielewa vizuri, kwa sababu najua kuna maswali maswali, kuna mbona hivi, mbona vile. Hivyo nilivyokuambia imetosha hivyo tu. Damu ya kwanza ya hedhi. Sasa kuna wale wengine wamekariri kuwa hedhi lazima ile mwanamke akishajifungua ndio iwe ile anayopata ya kwanza ndio yenyewe. Hapana, hedhi yoyote ila ya kwanza. Yaani hata kama umeshapata mara tangu umejifungua umeshapata miaka 3 hedhi, unataka utumie njia leo, wewe subiri tu utakapoanza damu pale ti, ile pedi yako ya kwanza utakapoivaa, ukiivua ile ile ikunje, chukua kopo ambalo halionyeshi ndani, hifadhi hiyo pedi huko, funika hilo kopo, nenda kahifadhi. Mchezo umekwisha. Ni rahisi na ni kweli kabisa. Kama wewe ni mmoja wa wanaotumia hii njia, naomba ucomment hapo chini pia, ili wengine wapate kuamini hiki nilichokisema leo. Nafikiri mmeweza kunielewa vizuri. Ikiwa una jambo lingine unatamani kushare na mimi, una ugonjwa unakusumbua, unatamani kupata usaidizi kutoka kwangu, unaweza kuwasiliana na mimi. Namba yangu ni 0676 298 270. 0676 298 270. Au unaweza ukanitembelea ofisini kwangu. Ofisi yangu inapatikana Mbezi kwa Msuguri. Niko hapo kila siku kuanzia saa 2 asubuhi mpaka 12 jioni. Mpaka wakati mwingine, nawapenda sana, nawatakia wakati mwema. Karibuni sana hapa Topten TV.